Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimewaacha hoi watu wengi sana ni kuhusiana na hili sakata la habari ambazo zilisambaa kwa mara ya kwanza kabisa pale katika siku ya sherehe ya Hamisa Mobetto. Nazungumzia siku ya juzi, ni kwamba Hamisa Mobetto bwana, baada ya kufanyiwa sherehe ile ya ndoa kati yake na Aziz Ki mara tu baada ya siku iliyopita kutolewa mahali ambapo pia ili make headline zaidi huku katika mitandao ya kijamii, ni kwamba the next day ambapo alikuwa anafanya sherehe, ni kwamba katika matukio mengi, kuna matukio mengi of course yametokea, lakini moja kati ya tukio ambalo lilimake headline zaidi ni tukio la Hamisa Mobetto. Katika hiyo sherehe yake usiku ni kwamba kuna binti mkubwa tu ambaye alionekana, ambapo ikasemekana kwamba kumbe huyu ni binti wa kwanza wa Hamisa Mobetto, kitu ambacho kilikuwa kama vile ni surprise kwa wadau wengi sana. Walikuwa hawajui kwamba Hamisa Mobetto kumbe ana binti mkubwa kabisa wa kike. Umeona bwana eh? Ndio maana tulikuwa tunafahamu kwamba Hamisa yeye ni kwamba ana watoto wawili, wa kiume na wa kike. Wa kike alizaa na Majizo, then wa kiume akazaa na Diamond Platnumz. Sasa huyu mwingine aliyejitokeza ambaye ni mkubwa kabisa, almost wanataka kulingana, yani ni binti ya mkubwa kabisa, anaweza akachumbiwa akaolewa. Inasemekana kwamba pia ni binti wa Hamisa Mobetto, yani huyu pia ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Sasa wakati anamtunza ndipo MC akatangaza kwamba huyo ni binti wa Hamisa Mobetto, jambo ambalo limekuwa ni surprise kwa watu wengi sana, maana walikuwa hawafahamu, na hii huenda labda ilikuwa ni siri Hamisa Mobetto hakutaka ijulikane, lakini kwa siku ile ni kwamba jambo hili likawekwa bayana. Kwa hiyo kila mtu akabaki akawa bado yuko surprised kugundua kwamba Hamisa Mobetto bwana, kumbe ana binti mkubwa kabisa wa umri ule. Kwa hivyo basi kuna peji nyingi sana zimekuja kuripoti na kulizungumzia swala hilo kiundani zaidi, na maoni yamekuwa ni mengi, maana kila mtu amekuwa akijiuliza, kila mtu amebaki katika mshangao akisema kwamba, akishangaa kwamba bwana, imekuwaje Hamisa amemficha huyu binti kwa muda wote huu na huyu binti amezaa na nani? Umeona eh? Kwa hiyo hapa kuna page wameandika kwamba kumbe Hamisa Mobetto ana mtoto mkubwa hivi mashallah, alafu chini wakasema kwamba bwana naye pia ni mrembo kweli kweli kama mama yake. Page nyingine wamesema kwamba jamani, wanasema kwamba huyu ni mtoto wa Hamisa Mobetto, hebu mtuelezee vizuri kivipi? Alafu wanafanana kweli, yani vile vile hivi mtoto wake kivipi? Huyu ni mtoto wake kivipi? Hebu mnieleweshe. Kuna mtu hapa amekuja ameuliza hivyo. Umeona bwana, so comments zimekuwa ni nyingi. Kuna watu wanafahamu kiundani kuhusiana na hiyo issue au hiyo situation kwamba Hamisa Mobetto ana binti mkubwa tu, yani kwamba kumbe jumla ana watoto watatu, yani huyu ni single mother wa watoto watatu, lakini still bado ameolewa. Hebu imagine, yani Hamisa Mobetto yeye ni single mother wa watoto watatu lakini ameolewa. Umeona eh? So hapa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu hapa anaitwa Lady Nerd Swaga anasema kwamba bwana, sasa mtoto wa dada yako pia si mtoto wako. Kuna mtu ameandika hivyo, yani kwamba labda Hamisa Mobetto huyu mtoto ni mama, yani yeye ni mama mdogo wa huyu binti, labda ni mtoto wa dada yake. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Haya, Neema Hassan anasema kwamba haiwezekani jamani, haiwezekani 94 uwe na mtoto kama huyu nyie. Hebu mtu wache kwanza, amezaa akiwa na mwaka mmoja. Au kuna mtu ameuliza hivyo kwamba huyu Hamisa Mobetto inasemekana kwamba amezaliwa mwaka 1994. Kwa hiyo suala la yeye kama amezaliwa mwaka 1994 haiwezekani kabisa awe na mtoto mwenye umri huo mkubwa kiasi hicho. Kwa mtu amesema kwamba bwana, ukisikia ukaksi ndio huu sasa, tunatamba na nyimbo ya X na sio shida zetu, hatujali wala nini. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Hamisa Mobetto na mtoto wake huyo, wakati huyo mtoto wake anamtunza Hamisa Mobetto, nyimbo ya Diamond Platnumz inayoitwa Holiday ilikuwa inapigwa, na ukizingatia kwamba Diamond na Hamisa Mobetto ni mtu na ex wake, lakini Hamisa alikuwa anatamba na nyimbo ya ex wake kama kawaida, na ameolewa na mwanaume mwingine siku hiyo. Umeona bwana eh? Haya, huyu hapa anaitwa Marina sawa sawa anasema kwamba bwana punguzeni, amesema kwamba punguzeni tui mtie mchuzi. Hamisa mshampaka sana, mshamsingizia vitu vingi sana miaka yote, hata hili pia hamwezi mkakubali. Huyu Hamisa bwana amebarikiwa, amebarikiwa kazima yote mliyoyasema. Haya, kwa mtu anasema bwana huyu ni mtoto wa mama mkubwa ama maana dada zake na Hamisa lazima aitwe mama. Kwa hiyo basi sio shida, mtoto ni wa dada.
Ni mwanaye pia. Hilo swala hamjui, hebu acheni umbea, fanyeni kazi. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana huyo ni aliyekuwaga Miss Tanzania ambaye tuliambiwaga kwamba Rosie Mfere, then Umisi akapewa yule Miss namba 2. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, kama ni mtoto wa dada yake pia si mtoto wake, mbona hamjiongezi jamani, hilo swala ni dogo. Umeona? Kwa hiyo inavyoonekana watu wengi sana wamekuja wamesuggest kwamba Hamisa ana watoto wale wale wawili tu ambao tunawafahamu, binti yule, oh, yule binti ambaye alizaa na Majizo na yule mtoto wa kiume ambaye inasemekana amezaa na Diamond. Umeona? Kwa hiyo huyu hapa wanayesema kwamba huyu pia ni binti yake, huenda akawa ni mtoto wa dada yake. Umeona? Yani kwamba huyu binti Hamisa anamuita mama mdogo. Umeona? Kwa hiyo pia ni mwanae. Kwa hiyo ndio hivyo, huenda ikawa hivyo. Kwa watu wengi sana wamekuja kusuggest hivyo. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Helen Elvan anasema kwamba bwana, ni kweli ni mtoto wake Hamisa alizaa akiwa na miaka 3. Kuna mtu amekuja kuwapelekea hivyo hivyo. Kwa sababu huyo ndo firstborn wa Hamisa au vipi? Ila watu kweli ni mazuzu jamani. Sasa Hamisa amezaliwa mwaka 1994 alafu awe na mtoto mkubwa kabisa jitu zima kama hilo kweli inayoingia akilini? Kwa mtu ameuliza hivyo. So ukipiga mahesabu huyu binti lazima anaonekana atakuwa na miaka 22. Umeona? Kwa hiyo kama na miaka 22 alafu Hamisa amezaliwa mwaka 1994, it is impossible yeye kuzaa huyo binti, kwa sababu ukirudisha nyuma hapo ina maana kwamba mnamo mwaka 2002 Hamisa ilitakiwa ndo amemzaa huyo binti. Yaani huyo binti ni wa mwaka 2002. Sasa 2002 Hamisa yeye amezaliwa mwaka 1994. It means kwamba alikuwa na miaka kama 8 ndo amzae huyo binti, ndo awe na huo umri. Kwa hiyo it means kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kivyovyote yule vile, yani kivyovyote vile huyu binti haiwezekani akawa ni mtoto wa Hamisa Mobetto wa kumzaa, kwa sababu umri unagoma. Umeona? Kwa hiyo huyu huenda akawa ni mtoto wa dada yake, na ndio maana wanasema kwamba pale MC alivyomtambulisha mwanae, basi watu wakajua he, bwana, kumbe Hamisa Mobetto ana binti mkubwa. Hapana, sio kwamba ni binti wa kumzaa yeye biologically, ni binti tu kama vile wa undugu, yani kifamilia zaidi. Umeona? Kwa hiyo huyu ni mtoto wa dada yake na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo watu wanatakiwa waelewe hivyo. Kwa hiyo kama labda wewe pia mtazamaji wa Trend TV ulikuwa unahisi kwamba kweli Hamisa Mobetto ana binti mkubwa hivi, basi ndio hivyo, tumejitahidi kukufafanulia kwamba huyu sio binti yake wa kumzaa, kwa sababu hicho kitu ni impossible yeye kuzaa binti ambaye yuko na ukubwa huo kwa umri ambao yeye pia Hamisa Mobetto ambao yuko nao. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo, na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini kama ilivyokuwa kawaida, basi tutasoma kila comment ambayo tutakuwa tunakutana nayo, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.